Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Gabriel Pasco Malata, ni naibu wakili mkuu wa serikali katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Mkuu wetu wa taasisi Dr. Clemence Mashamba yuko safarini. Kwa hiyo kwa kuwa yeye hayupo, basi mimi nabaki ndiye msemaji wa chochote hapa ofisini. Kuunda ofisi tatu ambazo zimezaliwa kutoka kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, nayo ikawa ni ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali yenyewe, ofisi ya mashtaka taifa, lakini na ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Sasa ofisi ya wakili mkuu wa serikali ambayo ndiyo ninayoizungumzia ni kwamba kama nilivyosema ilianzishwa Julai 2018. Majukumu ya ofisi hii kimsingi kabisa ni kuratibu, kusimamia na kuendesha mashauri ya madai na usuluhishi kwa niaba ya serikali na taasisi zake ndani na nje ya nchi. Hayo ndiyo majukumu yamejikita katika maneno hayo matatu: kuratibu, kusimamia na kuendesha mashauri ya madai na usuluhishi kwa niaba ya serikali na taasisi zake ndani na nje ya nchi. National Housing Corporation ikiwa ni taasisi ya umma, ikiwa ni taasisi ya serikali, ni moja kati ya taasisi ambayo na yenyewe inapata huduma kwa kupitia ofisi hii. Sasa pale tunapopata changamoto za namna yoyote ile, basi hawa ndio washirika wetu, kwa sababu sisi tunatekeleza majukumu hayo kwa niaba yao. Sasa tangu kuanzishwa kwa hii ofisi mwaka 2018 kama nilivyosema Julai, yapo mafanikio mengi ambayo tumeshayapata. Kwa kifupi sana, katika utekelezaji wa majukumu yetu na hasa kwa mwaka wa fedha huu unaoishia tarehe 30 Juni 2020, ninaweza nikatamka mbele yenu kwamba ofisi yetu imefanikiwa katika mambo mengi sana. Lakini eneo kubwa ambalo naweza nikalizungumzia ni lile la kuokoa fedha za umma ambazo zilikuwa zinataka kulipwa kwa watu wasiostahili. Kwa hiyo kwa kupitia vyombo vya kisheria, mahakama, tumeweza kuokoa zaidi ya trilioni 11.4 ambazo kama isingekuwa ni hii ofisi kusimama kidete kusimamia hayo mashauri, basi serikali na taasisi zake ingejikuta inalipa pesa hizo zote kwa hao watu ambao walikuwa wanadai pasipokuwa na haki. Kwa hiyo nimesema ni baadhi, naomba niseme hilo ni kama fanikio la jumla, lakini yapo na mambo mengine mengi ambayo tumeweza kufanikiwa. Lakini pamoja na mafanikio hayo kama ofisi huwa hatukosi kuwa na changamoto katika utekelezaji wa majukumu yetu. Na kama nilivyosema, ofisi hii tangu kuanzishwa kwake imeanzishwa mwaka 2018. Kwa unaweza kukuta mpaka sasa ni kama ina miaka miwili. Kwa hiyo kama ofisi mpya unakuta inakuwa na mahitaji mengi, rasilimali watu, vitendea kazi na mambo kadha wa kadha. Sasa mara baada ya kuanzishwa kwa hii ofisi pamoja na bajeti ambayo inatolewa na serikali, lakini tuliendelea kujiongeza kuwasiliana na taasisi za umma ikiwemo National Housing Corporation, kuwaelezea changamoto tulizonazo, lakini ni namna gani na wao wanaweza wakashiriki katika kutatua changamoto tulizonazo. Kwa hiyo tuliwapelekea barua basically na tukiwaomba kama wanaweza katupa msaada wa aina yoyote ili kupunguza baadhi ya changamoto tulizonazo. Na baadhi ya changamoto hizo tulizozitaja zilikuwa ni vitendea kazi na hasa kompyuta mpakato, laptops.
Sisi katika Shirika la Nyumba la Taifa, baada ya kuwa tumeona kazi zenu nzuri mnazofanya, na sasa mashauri mengi yaliyokuwa yanaifanya serikali kupoteza mapato mengi, mmeweza sasa kuanza kufanya kazi vizuri, na serikali sasa inaweza ikashinda kesi nyingi.
Kwa hiyo sisi tukaguswa na kazi yenu nzuri, tukaona sisi kupitia sera yetu ya huduma kwa jamii tuweze angalau kuwasaidia kidogo kwenye eneo la vitendea kazi, na sisi tumeweza kuwasaidia laptops, yani hizi kompyuta mpakato 5 ambazo lengo lake kwa kweli kama nilivyosema ni kuongeza ufanisi kwa mawakili wa serikali kuweza kuratibu na kusimamia kesi mbalimbali za serikali na kuweza kuwezesha ufanisi mkubwa wa serikali iweze kupata haki yetu. Na serikali kupata haki yetu maana yake ni kwamba hata zile fedha ambazo mnaokoa zinakwenda sasa kusaidia huduma nyingi za jamii katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi katika hizo laptops 5 ambazo tumeileta hapa zina gharama ya shilingi takriban milioni 7,500,000. Sababu laptop moja tumenunua kwa shilingi kama milioni 1,400,000 kitu na 60. Kwa hiyo tukasema ni vizuri tuweze kuisaidia ofisi yako tukufu ili iweze kupata uwezo zaidi wa kuhudumia serikali yetu na kuweza kuhakikisha kwamba inaokoa rasilimali nyingi zaidi za serikali ambazo wakati fulani zilikuwa zinaenda kwa sababu ya kukosekana watu ambao ni wanaweza kusaidia kudefend serikali kwenye mashauri mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli sisi kwa upande wa shirika la nyumba tutaendelea kuwa bega kwa bega na ofisi hii nzuri ya serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli ameipa dhima ya kusimamia ofisi hii iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo msisite pale mnapokwama tena, kama kuna changamoto popote, sisi tuko tayari kuendelea kusaidia. Baada ya kusema hayo, ndugu Mheshimiwa Naibu Wakili Mkuu wa Serikali, bahati nzuri tumefanya kazi pamoja National Housing, tunafahamu utendaji wako wa kazi. Ni mtu makini sana, ni mtu ambaye hutaki masiara kwenye kazi, hilo nalijua. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hiki kiti kimepata mtu mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwa kweli kwa heshima na taadhima, nilikuwa naomba tu kama mfano nikukabidhi tu laptop moja kwa niaba ya zingine, alafu sisi tuweze kuendelea na safari.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.